Naona list ya waimbaji wako wengi sana, wapapo unafanya nao live recording wote au ni baadhi?
Wale wote, yani wale wote tunaoona kwenye list naimba nao, na nadhani Mungu tu aliniongoza kufanya kitu cha tofauti this time around. Yeyote anayeona interview hii katika event atakiwa kukosa experience ni Jesus Experience. It's going to be different. Nadhani umekuja zoezi hapo umeona kuna mtoto mdogo. Yule mtoto niliona clip yake alikuwa anaimba Baba ni Maombi Yangu Instagram. Ametoka Arusha, amesafiri kutoka Arusha. Kwa hiyo nikapenda anavyoimba. So mimi sitaimba Baba ni Maombi Yangu kwenye ibada, ataimba yule mtoto mdogo, ni sijui miaka mingapi ile, ni 400, 400. Ataimba Baba ni Maombi Yangu. Wale waimbaji wote nilioalika, marafiki zangu wa nje na wa ndani, ni this time around so collaboration ya mtu mmoja. Kuna wimbo unafanya na watu wanne, kuna wimbo unafanya na watu wawili. Kwa hiyo ile list yote tunashirikiana kwenye kila nyimbo tunashirikiana. So it's going to be different. This album is going to be fantastic.
Why Jesus Experience?
Jesus Experience ile ile kama ambavyo ilikuwa kama si msalaba, ni maisha yangu toka nimezaliwa. Naelezea nitakuwa na kwenye ibada hii, albamu imebeba uhalisia wa experience encounter. Mimi nilivyokutana na Yesu nimekutanaje. Unajua Tanzania kumegubikwa na kitu fulani cha ajabu sana kwenye issue ya wokovu, Kristo na dini. Watu wanakuwa wanaongea vitu ambavyo ni illusion. Lakini for me it's different, sio illusion. Namna ambavyo nimekutana na Yesu. Mimi sijakutana na Yesu nikamwona ameshuka amevaa nguo nyeupe, sijui jua limefanyaje. Hapana, mimi nimekutana na Yesu kwenye neno lake. Biblia inasema katika Yohana 1:1, ile neno lilifanyika mwili likakaa kwetu tukauona utukufu wa Mungu. So mimi nimekutana na Yesu ndani ya neno, nikafunuliwa vitu vya ajabu. And this is my take. Jesus Experience, natamani kila mtu kwa namna ya tofauti atakutana na Yesu kwenye hiyo ibada. Kwa namna gani? Watu wasisubirie ashuke kama jua, lakini Yesu tunakutana naye kwa watu. Yesu anaishi ndani ya watu. So many times tunakutana na Mungu kupitia watu. Unakutana na mtu unamchukulia poa, kumbe huyo mtu ndo ana majibu ya Mungu amewekeza majibu ndani yake. This is how I met Jesus. This is how I came to encounter with Jesus. So mimi nitakuwa na ibada nzima ni experience yangu ya mimi na Yesu, ambayo kila mtu anayekuja pale atakuwa na experience na Yesu that day.
The Spirit Show.